Nawasalimu ndugu zangu popote mlipo ambaye mnanisikiliza kwenye kamera hii. Mimi ni mchungaji Fabiano Kamasa ambaye ni mmojawapo ya viongozi wa United Awakening Baptist Church kwa ulimwengu mzima, na tena mimi ni mchungaji wa kanisa la pahali la Beaver Creek, Dayton, Ohio hapa Marekani. Nawapenda sana, na kwa mwaka huu nalipenda tuweze kuchangia neno kidogo ambalo Mungu ameweza kuniweka kwenye roho ili niweze nikawasirikishe. Na hiyo neno ni neno gani? Ni neno ambayo tunaipata kwenye kitabu cha Mwanzo na mlango wake ni mlango wa 18 na shahiri la kwanza hadi shahiri la 16. Hapo wasomaji, nafikiri mnajua hiyo habari mzuri. Ni habari ya Abrahamu alivyopokea wageni, na hawa wageni walikuwa watatu na walikuwa malaika na walikuwa wakitoka wakielekea Sodomo kwa ajili ya kuharibu mji wa Sodomo. Lakini huyu Abrahamu akawasihi waje nyumbani kwake na wakae wakale na kukunywa maji. Hawa wageni walipoingizanya kwa Abrahamu, akawapa nyama wakala, na akawapa mkate, akawapa maji. Na wakati walifurahi na kushiba, ndio wakatabiri wakasema, wakati mwingine wa mwaka kama huu tutarudia na Sara amezala mtoto. Bwana wetu Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ninaongea na nyinyi kuhusu njia za kuweza kupewa garanti kwa baraka zako. Najua wamekuahidi baraka nyingi, wamekutabiria kama utanunua gari, wamekutabiria utaolewa, wamekutabiria utaenda Marekani, wamekutabiria mambo mengi. Lakini acha nikwambie, kama haujashirikisha watu wengine kwa kidogo ambacho uko nacho, baraka zako hauzipati. Mimi nakwambia wazi, hata uombe na jasho itoke, hata ufanye namna gani, mimi nakwambia kwamba baraka zako hauzipati. Abrahamu alikuwa amengoja miaka mingi, alikuwa amepewa hii ahadi miaka mingi, lakini kabla hajapokea wageni hawa kwake na kuweza kuwashirikisha kwa yale aliyokuwa nayo, hakuweza kupata jibu la ahadi zake. Lakini alipokaribisha hawa malaika na kuwashirikisha kwenye mali yake, pale pale ahadi zake zikatimia na akapewa garanti, akasema muda mwingine kama huu tutarudia na Sara amezaa mtoto. Bwana wetu Yesu asifiwe sana. Wewe umepewa ahadi, lakini tumeahidiwa kwamba itakuwa hivi, lakini hakuna garanti. Unataka upewe garanti? Shirikisha wenzio kwa ile kidogo ambayo uko nayo, hasa sana kwa hii mwisho wa mwaka. Jaribu kushiriki na wenzako, wale ambao hawana nguo wanunulie, wale ambao hawana chakula wape chakula, wale ambao wanahitaji shiriki nao vyote ulivyo nao, ili Mungu aweke garanti kwenye ahadi, kwenye baraka zako na kwenye ahadi zako. Kitu cha pili ambacho utaweza ukakifanya ni kuweza kuweka nadhiri. Kuna wale ambao wameweka nadhiri ya kwamba Mungu akiwatendea kitu fulani watafanya hivi, lakini hizo nadhiri wamekaa nazo miaka 20, wamekaa nazo miaka 80, wamekaa nazo hata miaka 40 na hawajatimiza hizo nadhiri. Hasa sana hawa watu ambao walikuja Marekani, wakati walikuwa wanaingia kwa maombi, walikuwa wakisema Mungu ketuwezesha, Mungu ketufikisha Marekani, tutakutumikia mpaka kufa. Sasa je, mbona hamtumikie Mungu mlishakufa? So tafadhali, ikiwa unapenda Mungu aweze kukupatia garanti kwa baraka zako, uweke nadhiri, na hiyo nadhiri ukaiweka uitimize kama Yefuta. Yefuta aliweka nadhiri akasema, Mungu kitakachonitangulia mbele nitakitoa kuwa dhabihu. Na aliposhinda Waamaleki akarudia akakuta mtoto wake mmoja tu aliyekuwa naye ndiye akatokea mbele, na huyo mtoto huyu mtumishi wa Mungu aliweza kumtoa. Lakini wewe ulisema ya kwamba Mungu ukinipa kazi, cheki ya kwanza ndaitoa kwa 1 ya 10. Lakini ulipopata kazi, cheki ya kwanza ikaja, umeikula.
Ulipopata habari za kuja Marekani, ulisema Mungu, nikifika Marekani nitajenga kanisa lako. Ulishajenga kanisa gani? Hizo ahadi zote umeziweka, na kwa sasa kama haujanunua nyumba Marekani, kama haujanunua gari Marekani, kama hujajenga hata kwako, kama hujapewa baraka zote, kwanza rudisha macho nyuma uone, je, hakuna nadhiri ambazo umeziweka na hakuweza kuzitimiza? Tukisoma katika kitabu cha Samueli ya kwanza na mlango wake ni wa kwanza, shairi la kwanza hadi shairi la 21, tunaona Ana akaingia hekaluni, na alipofika hekaluni aliweza kumwomba Mungu akasema, Mungu, ukinipatia mtoto wa kiume nitamtoa awe dhabihu kwako, aweze kukutumikia. Na muda wote aliomaliza akishutumiwa na Penina, akitukananwa na Penina, lakini alipoweka nadhiri Mungu akamkumbuka. Biblia inasema kwamba aliporudi nyumbani alichukua mimba akamzaa Samueli. Lakini namshukuru Ana, alikuwa mwanamke mwaminifu. Wakati Samueli alikomaa alimrudisha, na akamrudisha hata na mali nyingi, akaja akamtoa hekaluni ili awe mtumishi wa Mungu na akamwacha hapo. Ndugu msikilizaji unanisikiliza, nakwambia kwamba ikiwa haubarikiwi ni kwa sababu nadhiri zote ulizoziweka haujatimiza hata moja. Ningekusihi kwa mwaka huu ambao unaisha, tuko kwenye Desemba, tuko kwenye mwezi wa 12, na najua ni mwezi ambao ni miezi ambayo tumeipitia na ina magumu mengi, ina vifo vingi, ina matatizo mengi, na hapo watu wengi wanaweka nadhiri, wanasema Mungu ukinivusha mwaka huu nitakutolea, nitakufanyia, lakini haufanyi. Kwanza ningekusihi utimize hizo ahadi zote ulizoziahidi kwa mwaka huu, na unaona mwaka unaisha na hujatimiza. Tafadhali timiza hizo ahadi kwanza, ndipo uweze kuweka ahadi zingine kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kama haufanyi hivyo, hata utabiriwe na wamalaika kwamba utabarikiwa, baraka hakuna. Lazima uweze kufanya kitu fulani ili Mungu aweze akakubariki. Kama hujakifanya, baraka hauna. Mimi nakwambia wazi. Na ni mambo mawili tu, kuna mambo mengine lakini ninazungumzia mawili. Moja, unashirikisha wenzako, unakuwa na kipato kile ambacho Mungu ataanziako ili akubariki. Yesu Kana Galilaya hakuweza kubariki tu hivi watu wakunywe. Aliwauliza mna nini? Wakasema tuna mitungi, tuna watu wa kushota maji. Alafu hivyo vyote wakavianziako na Mungu akatenda miujiza. Hacha tuingie kwenye huyo mjane ambaye alikuwa na deni. Aliulizwa na nini? Akasema mimi niko na relation mzuri na majirani. Alafu wakaanzia hapo kwa hiyo relationship ya majirani, na alikuwa na mafuta kidogo, alafu akaomba vitu kwa majirani kwa sababu alikuwa na relation mzuri nabo. Alafu akaweka hiyo mafuta ndani, akajifungia mnyumba, akalomba, na Mungu akabariki. Ndugu msikilizaji, nakusihi kwa mwaka kama huu, ikiwa tunaelekea kwenye mwaka 2023, atafadhali kusudi Mungu aweke garanti kwa ahadi zako, kwa baraka zako, kwa chochote ambacho umemwomba Mungu. One, shirikisha wenzako vyovyote ulivyo navyo kwa mwaka huu kabla hujaingia mwaka 23. Alafu cha pili, uweke ahadi, lakini zile ambazo utazitimiza. Mungu atakubariki. Lakini kama sivyo, utangoja baraka mpaka kurudi kwa Yesu. Na ikiwa uliahidi na hukutimiza, tafadhali nyoosha mkono tuweze kuomba pamoja, na uweze kuomba Mungu masamaha na utimize hizo ahadi za mwaka huu, alafu uweze kuweka ahadi za mwaka ujao. Mungu atabariki wewe na atatimiza yale ambayo amekuahidi. Acha tuombe kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu umependa tuweze kuongea na watu wako hili neno. Libariki na liweze likafanye kazi ndani ya maisha yao. Wale ambao wameweka ahadi na wakatimiza, Mungu uwapatie garanti ya mwaka ujao. Na wale ambao hawajatimiza, Mungu uwapatie kujihisi na kuweza kuomba msamaha na wasamehewe na kutimiza hizo nadhiri, alafu ili nadhiri zingine ambazo wataziweka waweze kuzitimiza kwa ajili ya utukufu wako. Naomba hivi na asante, nikiamini ya kwamba utatenda katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amena. Ubarikiwe na Bwana. Tunawapenda na tunawatakia heri ya mwaka mpya. Asante.